Sekta ya kilimo ndio yenye mchango mkubwa kwenye pato la taifa, tunachangia zaidi ya asilimia 28.2. Sekta ya kilimo tunachangia malighafi ya viwanda vyote vilivyopo Tanzania zaidi ya asilimia 65. Sekta ya kilimo tunachangia chakula zaidi ya asilimia 100. Chakula kwa sasa taifa hili linategemea chote sekta ya kilimo na kinazalishwa chote hapa nchini. Tuwapongeze sana wakulima wa Tanzania. Kabla ya Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hajaingia madarakani mwaka 2015, taifa hili tulikuwa tujitoshelezi kwa chakula na tulikuwa tunaagiza chakula kutoka nje ya nchi. Leo tunajitosheleza na tuna utoshelevu mkubwa. Tumeweza kufikia zaidi ya asilimia 124 kuzalisha chakula hapa nchini mwaka 2017, na mwaka jana kutokana na changamoto mbalimbali tumefikia zaidi ya asilimia 119. Kwa hiyo tuna utoshelevu mkubwa na ndio maana tumeweza kuuza mazao yetu hasa nafaka na mazao mengine nje ya nchi. Lakini pia kilimo ndio kinachangia zaidi ya asilimia 30 ya mapato ya fedha za kigeni. Kwa hiyo tunaposema kauli mbiu hii, kilimo ndio uti wa mgongo, kilimo ni ajira, kilimo ni maisha, kilimo ni uchumi, tunamaanisha kwa takwimu, sio kisiasa. Lakini kilimo ndio sekta inayotoa ajira pana na nyingi kwa Watanzania walio wengi. Zaidi ya asilimia 65.5 ya Watanzania wanatoka kwenye kilimo. Kwa hiyo uwe na masters, kilimo kuna fursa. Uwe na degree ya moja, kilimo kina fursa. Uwe msomi yoyote wa ngazi ya yoyote, kilimo kitakupa nafasi na utafaidika nacho. Lakini pia kilimo, hata kama hujaenda darasani kabisa, kilimo lazima kipo. Ndio sekta pekee ambayo haimbagui yoyote yule. Na tunafurahi sana na tunafarijika kama serikali kuona kilimo kinaendelea kutoa mchango mkubwa, lakini hasa mapinduzi makubwa ya sasa kutoka kilimo washiriki kuwa watu wa chini, sasa kilimo kinachangiwa zaidi na watu wenye kipato cha kati.
Lengo la tatu ni kubadili mtazamo hasi wa vijana kuhusu kilimo ili wajue kuwa kilimo ni kazi, ni biashara, ni chakula, ni viwanda, ni uchumi na ni ajira. Lengo la nne ni kutoa fursa kwa vijana kukutana wao kwa wao, kwa sababu vijana kutoka maeneo mbalimbali wamekusanyika hapa, kwa hiyo watapata muda wa kubadilishana uzoefu wao katika kilimo. Lakini lengo la tano ni kuweka maazimio ya pamoja kwa kila mdau na vijana na serikali na wabia wa maendeleo kupitia kongamano hili ili kuwashirikisha zaidi vijana katika kilimo.